Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa. Leo hii nataka tuzungumzie issue nzima ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia issue ambayo inahusiana na Diamond Platnumz, pia vile vile na upande wa pili, yani nazungumzia Clouds Media Group, ambapo leo hii bwana ni kwamba bwana Diamond Platnumz ameamua awajibu Clouds kwa sababu ilivyoonekana kabisa katika mitandao ya kijamii ni kwamba Diva the Boss Lady, Diva the Boss ni kwamba yule mmoja kati ya wafanyakazi maarufu kutoka media ya Clouds alikuwa akimshutumu au tuseme kwamba akimtupia vijembe kwake msanii Diamond Platnumz, lakini hayo yote Diamond kwa muda mrefu sana alikuwa kimya kiasi kwamba mmoja kati ya wasanii wengine wa Bongo Flava, hapa namzungumzia GIGY Money, akaingilia kati kama vile tuseme tunaweza tukasema kwamba ni kama alinunua ule ugomvi. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Diva yeye alikuwa akivutia upande wa Harmonize ambaye kwa sasa hivi yuko katika good terms, yani yuko katika mahusiano mazuri sana na media hiyo ya Clouds, ambapo Diva alishawahi kupost katika mtandao wake wa Instagram, aliandika kwamba msanii pekee mkubwa namba 1 mwenye tunzo ya YouTube sababu hanunui maroboti, msanii namba 1 Tanzania na Afrika mwenye hela kuliko msanii yoyote Afrika na Tanzania, namba 1, no janja janja I say, na mikopo bank, asiye na mikopo bank, yani lazima tuje kupiga kelele kwa Konde Boy tarehe 8 siku yani hapo tarehe 8, yani siku hii ya leo ya Fiesta, ambapo pia vile vile aliendelea Diva the Boss aliandika kwamba Konde Boy for everybody, hanunui views wala subscribers, yani kama naona mauaji yake katika stage ni yes namba 1 OB YouTube African nzima, everybody say uno, watu woyo, nani na kina nani wanateseka? Jiamsheni, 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 jiwekeni na alam jamani, bado siku kutakuwa noma siku ya Fiesta, mtaweka wapi sura zenu? Aliweka alama ya kiulizo. Maneno haya yalikuwa yameonekana kabisa kwamba yalikuwa ni moja kwa moja kama vile vijembe kwa upande wa pili, yani upande wa Wasafi, ambapo bwana yeye Diva alikuwa anasifia upande huu wa Fiesta, ambapo pia vile vile alidondosha dongo hapa kwamba huyu msanii Harmonize ndiye msanii pekee ambaye ana tuzo ya YouTube akiwa yuko legit, yani ambaye akiwa ya kwamba views wake kule YouTube hawajanunuliwa wala subscriber hawajanunuliwa. Kwa hiyo it means kwamba alikuwa anarusha dongo kwake Diamond Platnumz kwamba yale ma views yanayopiga YouTube inasemekana kwa mujibu wa Diva ni kwamba vile vitu bwana ananunua, kwamba Diamond bwana ananunua views na subscriber. Hilo ilikuwa ni dongo kwa Diamond. So pia vile vile aliendelea kusema kwamba Showtime kwanza stage in a remote levels baby, levels baby, Fiesta ndiye baba, Harmonize wewe chama lao, Konde Gang chama lao, Fiesta. Hii ilikuwa ni caption ambayo hii ni caption ambayo kama vile ameichukua kwenye wimbo ule wa baba lao wa Diamond Platnumz, lakini akawa ametwist kidogo mambo, ikawa inamzungumzia Harmonize Konde Boy ambaye ataperform siku hii ya Fiesta Jumapili pale uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kwa hiyo hii hapa ni bwana, hili ilikuwa ni dongo kwake Diamond Platnumz moja kwa moja, ambapo Diamond mwenyewe alikuwa yuko kimya, bali tu alikuwa akiposti show zake zile za Guinea Bissau na show nyingine ambazo alikuwa anafanya, ambapo alikuwa anajaza watu kule Afrika ya Magharibi. Lakini bwana ni kwamba kama kwa design moja au nyingine ugomvi huu bwana akauingilia bwana mwanadada mwingine ambaye ni msanii wa Bongo Flava, hapa namzungumzia GIGY Money, ambapo GIGY Money alitumia nafasi yake na kumporomoshia madongo moja kwa moja Diva the Boss, ambapo mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, yani balaa zito. Diva yeye akaja akajibu sasa, akajibu story ndefu sana. Diva alimjibu GIGY Money ambapo aliandika mambo mengi sana, ambapo alikuwa mojawapo alikuwa akimshutumu kwamba GIGY Money yeye ni mdangaji, hana lolote, ni msanii ambaye anatafuta kiki, anaomba interview, lakini yeye Diva wala hana hiyo tabia ya kuomba interview, na yeye ana talent, sauti yake ni nzuri mno, kwa hiyo na watu wanamkubali kwa sababu hiyo. Anapotajwa tu Diva watu wanapiga kelele na vitu vingine kama hivyo, alivyokuwa anazungumzia Diva kwa ajili tu ya kujisifia bwana mbele au kwa kumshusha GIGY Money. Lakini pia vile vile ni kwamba baada ya hapo GIGY Money ndo kama vile Diva alikuwa kama amecharua. GIGY Money bwana alimjibu na kuendelea kumpelekea moto, yani kumchamba huyo mwanadada Diva, ambapo bwana mpaka kiasi kwamba Diva mwenyewe akaja akaposti posti nyingine akawa ameandika kwamba wiki imeisha, sijibizani na mtu yeyote aliyezaliwa chooni na kupigwa akapigwa wanasema collab watoto wa Uswahilini huko, nishatoka mimi, sio level hizo, kidogo tu nimetoa kiki kwa paka la baa bwana. Haya, hii ilikuwa moja kwa moja, yale maneno haya yalikuwa alikuwa yanayapeleka moja kwa moja kwake GIGY Money ambaye walikuwa wakijibizana katika mitandao ya kijamii. Pia vile vile aliendelea kusema kwamba usianze ukaona tuko sawa bure, I don't battle with manyau ya mtaa. Yani alikuwa kwamba yeye Diva the Boss ashindani na manyau ya mtaa, akati soli ya kiatu alafu mtu mwenyewe public toilet, yani choo cha umma, kila mtu anajisaidia kwa mia, kwa mia. Akacheka kidogo, haha, girl bye, kafukuliwe huko, that's your lane. Mwenzangu mtue. By the way, it's very productive week, yani akimaanisha kwamba hayo yote maneno yalikuwa ni mazito kweli kweli, alikuwa anaelekea kwake GIGY Money. Kwa hiyo akiwa akamalizia kusema kwamba hii ilikuwa ni wiki ambayo ilikuwa ni very productive kwake yeye, yani ilikuwa na mafanikio makubwa. Alikuwa anakwenda pia akasema kwamba anaenda kupumzika, anaenda kusoma ili aweze kufanya matokeo yake yawe A+ to deal with within some good deals to sign. Yani alikuwa anajiandaa kwenda kusoma kwa ajili ya kupata deal, kusaini madili mengine mazuri na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ndio posti ya mwisho ambayo ilipostiwa na Diva moja kwa moja kwake. Hii ilikuwa kwa ajili tu ya katika yale majibizano aliyokuwa nayo yeye na GIGY Money. Kwa hiyo ni kwamba bwana Diva yeye alikuwa akimpromote zaidi Konde Boy, yani Harmonize, ambaye kwa sasa hivi kiukweli ndiye msanii ambaye anatumika zaidi na Clouds Media Group. Na pia vile vile uwepo wa Harmonize unaonyesha kabisa kwamba una impact kubwa sana katika Fiesta. Na pia vile vile ni kwamba alikuwa akimsifia kwamba yeye ndiye msanii bora, na pia vile vile akadondosha dongo kwa Diamond kwamba Diamond yeye ananunua views na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni wiki fulani hivi, kwa kweli ilikuwa rough sana, lakini pia vile vile baada ya hayo yote kutokea ni kwamba GIGY Money pia akaanzisha kidogo beef hapo kati na Diva the Boss, ambapo ilikuwa kidogo mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, lakini at the end of the day ni kwamba watu wamekuwa wakiendelea kumchokonoa Diamond Platnumz, ambapo siku hii ya leo, siku ya Fiesta yenyewe, siku ya tarehe 12, tarehe 8 mwezi wa 12 2019, siku ya Jumapili, ambapo ndiyo tamasha lile la Fiesta bwana lilikuwa lina take place, ambapo katika jukwaa hilo la Fiesta wanapanda wasanii wawili ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Hapa tunazungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi pamoja na Ali Salehe Kiba pia. Ambapo sasa katika hayo basi ni kwamba lile jukwaa ambalo limetengenezwa bwana la pale Fiesta, kiukweli ni jukwaa fulani hivi classic sana. Bwana, ni jukwaa kali, yani hiyo ni kitu ambacho kiko black and white. Kwenye ukweli waga tunasema ukweli, lile jukwaa ambalo limetengenezwa pale la Fiesta ni jukwaa zuri, na kama alivyosema Diva ni kwamba lile jukwaa bwana linatumia remote control. Kwa hiyo hicho ndo kitu kingine unique au exclusive kuhusiana na jukwaa la Fiesta mwaka huu 2018 na 19 Dar es Salaam. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba sasa Diamond Platnumz yeye akachukua nafasi hiyo baada ya kuona kwamba watu wakiwa wanamuandama au kumshutumu kuhusiana na issue nzima ya Fiesta, kwamba Fiesta kama vile imeipiga gepu Wasafi Festival ambayo tayari imeshafanyika. Ni kwamba Diamond yeye akachukua nafasi hiyo na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu kwenye Insta story, ambapo ameandika kwamba dunia ina vihoja hii jamani.
Yaani wewe unakimbia kilomita 10,000, yeye anakimbia kilomita 5,000, tena kwa kubebwa kwenye gari juu, halafu anajisifu na kushangilia kuwa eti kawahi kufika kabla yako, humuwezi kwa spidi ya mbio. Akaweka emoji ya kucheka. Pia akaendelea kusema kwamba yani mijitu mizima haina haya haina. Akaweka emoji tatu pale za kucheka akimaanisha kwamba kwa hapa ilikuwa ni dongo moja kwa moja sasa linarudi upande wa pili kwa Clouds Media Group na tamasha la Fiesta kwamba wao yeye Diamond amekimbia kilomita 10,000, wao wamekimbia kilomita 5,000 tena kwa kusaidiwa kubebwa kwenye gari, akimaanisha kwamba lile tamasha la Fiesta ni la msaada fulani hivi kwa sababu wale pale wanawadhamini, ndio maana inaitwa Tigo Fiesta. Lakini yeye tamasha lake yeye ni kwamba lilikuwa linaitwa Wasafi Festival. It means kwamba yeye mwenyewe halikuwa hana mdhamini, yani major sponsor kama walivyonao wao, yani ile Tigo Fiesta. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho hapo Diamond alikuwa anakiaddress kwamba wao wamekimbia kilomita 5,000, yeye amekimbia 10,000, lakini wao wamepata kwa kubebwa bebwa, yani na msaada na vitu vingine kama hivyo. Ni kwa hapo alikuwa anazungumzia issue nzima ya masponsor, yani wadhamini, ni kwamba tamasha lao lile la Tigo Fiesta wadhamini wapo pale, ndio maana inaitwa Tigo Fiesta. It means kwamba Tigo ndiye wadhamini. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Wewe pia kama una maoni yoyote, dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram. Your boy is out.